Taarifa zilizotufikia hivi punde baada ya kamati ya maadili kukaa chini na kujadili makosa mbalimbali kwenye mzunguko wa tatu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezaji wa timu ya Young African Bernard Morrison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa timu ya Azam Lusajo Mwaikenda aliyekuwa ameanguka chini wakati wa harakati ya kugombania mpira. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni 42 kipengele cha 5 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mwamuzi wa kati wa mchezo namba 18 Young Africans dhidi ya Azam na mchezo namba 28 Tanzania Prison na Simba Ahmed Arajiga na mwamuzi msaidizi namba 1 wa mchezo namba 18 Young African dhidi ya Azam Frank Koma kutoka mkoani Dar es Salaam wamepelekwa kamati ya waamuzi. Taarifa zilizotufikia hivi punde baada ya kamati ya maadili kukaa chini na kujadili makosa mbalimbali kwenye mzunguko wa tatu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezaji wa timu ya Young African Bernard Morrison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa timu ya Azam Lusajo Mwaikenda aliyekuwa ameanguka chini wakati wa harakati ya kugombania mpira. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni 42 kipengele cha 5 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mwamuzi wa kati wa mchezo namba 18 Young Africans dhidi ya Azam na mchezo namba 28 Tanzania Prison na Simba Ahmed Arajiga na mwamuzi msaidizi namba 1 wa mchezo namba 18 Young African dhidi ya Azam Frank Koma kutoka mkoani Dar es Salaam wamepelekwa kamati ya waamuzi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kujadiliwa baada ya kuonekana walishindwa kumudu vema michezo iliyoainishwa hapo juu.